Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Machi 9, somo linasema ndugu wa wenye dhambi na watakatifu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa ajili ya asubuhi njema uliotupatia katika maisha yetu. Tunajikabidhi kwako tunapojifunza maandiko yako matakatifu. Tufundishe, tuhekimishe, tuyaishi sawasawa na mapenzi yako. Kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu alisema, katika wote wanaoteseka kwa ajili ya jina langu, mnapaswa kunitambua mimi. Kama ambavyo mngenihudumia mimi, vivyo hivyo mnapaswa kuwahudumia wao. Huu ni uthibitisho kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Wote waliozaliwa katika familia ya mbinguni ni ndugu wa Baba yetu kwa namna ya pekee. Upendo wa Kristo unawaunganisha wanafamilia wake, na popote upendo huo unapodhihirishwa, uhusiano wa kiungu unafunuliwa. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7. Wale ambao Kristo anawapongeza katika hukumu wanaweza kuwa hawakujua sana teolojia, lakini wamekuwa wakipenda kanuni zake. Kupitia kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu, wamekuwa baraka kwa wale walio karibu nao. Hata miongoni mwa watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu, wapo wale ambao wamedumisha roho ya wema kabla maneno ya uzima hayajawafikia masikioni mwao. Wamekuwa marafiki wa wamishonari, hata kuwahudumia kiasi cha kuhatarisha maisha yao wenyewe. Miongoni mwa mataifa wapo wale wanaomwabudu Mungu bila kujua hasa, ambao kamwe hawajaletewa nuru kupitia kwa uwakala wa kibinadamu. Licha ya hivyo hawataangamia. Ingawa hawajui sheria ya Mungu iliyoandikwa, wameisikia sauti yake ikinena nao kupitia katika asili, na wamefanya mambo ambayo sheria inahitaji. Matendo yao ni ushahidi kwamba Roho Mtakatifu amegusa mioyo yao na wanatambuliwa kuwa watoto wa Mungu. Jinsi gani watazidi kushangazwa na kufurahi wale wanyenyekevu miongoni mwa mataifa na miongoni mwa wale wasiomjua Mungu kusikia kutoka midomo ya Mwokozi. Kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Jinsi gani moyo wa upendo usio na mwisho utakavyofurahi wakati wafuasi wake watakapoangalia juu kwa mshangao na furaha kwa maneno yake yenye kibali. Lakini upendo wa Kristo haufungwi kwa kundi fulani tu. Unajihusisha na kila mtoto wa binadamu. Ili tuweze kuwa wanafamilia wa mbinguni, alikubali kuwa mwanafamilia wa familia ya kidunia. Yeye ni mwana wa Adamu, na hivyo ndugu kwa kila mwana na binti wa Adamu. Wafuasi wake hawapaswi kujiona wakiwa wamejitenga na dunia inayopotea inayowazunguka. Wao ni sehemu ya mtandao mkubwa wa ubinadamu, na mbingu inawaona kama ndugu kwa wenye dhambi na pia kwa watakatifu. Walioanguka, waliokosea na wenye dhambi, upendo wa Kristo unawakumbatia, na kila tendo la huruma linalofanywa kuinua nafsi iliyojikwaa, kila kitendo cha rehema kinakubaliwa kama kilichotendwa kwake. Utasoma katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 638. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 9, ndugu wa wenye dhambi na watakatifu. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa kutusaidia Kuyajifunza leo maandiko yako matakatifu. Tunaomba utusaidie tuweze kuyaishi. Zidi kutufundisha siku kwa siku ili tuweze kusogea zaidi karibu na wewe. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu.